Ni nani kwako? Pastor, nataka kuongea na huyo mama.
Ni bwanangu.
Amen.
Na mbona ninaita Joseph ausimami?
Huyu amesimama mbele.
Amesimama mbele.
Eh.
Wakati amesimama ukaketi. Inua mkono sema, malaika nisamehe na unisaidie.
Malaika nisamehe na unisaidie.
Inua mikono, acha ukaa kama umetoka. Mbona ninaambiwa na Mungu saa hii tunaongea, bwana yako ako katika hali mahututi. Ninaona akikatwa miguu. Ninaona bwana yako akikatwa miguu. Ninaona akipelekwa theater. Ninaona kwa familia hii kuna roho fulani. Where is your husband right now? Bwana yako ako wapi?
Ako hospitali.
Thank you, accuracy. Makofi, makofi.
Kitu gani inaendelea na miguu yake?
Anasemekana ako na kansa.
Inasemekana ako na kansa.
Eh.
Nisikize. Mwezi wa nne kulikuwa na majishi.
Eh, kwetu.
Mwezi wa 10 kulikuwa na majishi.
Eh.
Na mwenye alizikwa mwezi wa 10, shalaba zikatae.
Eh.
Malaika ananionyesha mwenye alizikwa alikuwa crippled, hata yeye alikuwa na shida ya miguu.
Eh.
Jesus. Thank you. Thank you. Thank you.
Nasikia malaika akiniambia usiku huu haujalala.
Eh.
Kuna ndege zimelala kulia kwa nyumba yako.
Ni ukweli.
Ndege zile zinaitwa bundi.
Eh.
Na hizo ndege zinapolia watu wanaamini.
Aha, mtu kufa.
Watu wanaamini.
Mtu wewe.
Nataka mama nibadilishe historia yako.
Yes.
Hizo ndege zikiwa zimelia, badala ya bwana yako kufa ataishi. Nasema badala yake kufa ataishi. Narudia, badala yake kufa ataishi. Nabii, ongea na mfalme anitoe katika hali hii. Naomba na mfalme aondoe bwana ya huyu mama katika hiyo hali. In the mighty name of
Jesus.
Kuja hapa mama haraka. Kuja hapa, kuja hapa. Leta mkono yako karibu na mimi.
Amen. Yes.
Shakatalabagadalamazika.
Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Nakamata hiyo roho ya kifo. Nakamata hiyo roho ya mauti. Navunja hiyo roho ya kansa. Baba, umeniambia hii familia vijana wote wanakufa wakiwa viwete. Na sasa kuna mmoja ako karibu kufa. Siku yake ya kufa ilikuwa ni Ijumaa. Wiki hii tunaanza kesho. Baba, katika jina la Yesu, hiyo Ijumaa ndio nangojea ripoti ya kwamba vipimo zimefanywa na kansa imekauka. Kansa imekauka. Kansa imekauka. In the mighty name of Jesus. Mama, habari yako?
Nzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umewahi kuja hapa tena?
Kitambo.
Kitambo. Mwaka huu?
Hapana. Ako shule.
Shule gani?
Karamoi Secondary.
Karamoi Secondary. Malaika anasema huyo mtoto aombewe, maana kuna vita vikali inaonekana mbele yake. Tayari kuna madhabahu imefanywa ili huyo mtoto asimalize shule. Grade yake tayari imeharibika. Akikuja nyumbani alikuwa ameshika nini?
Alikuwa na ndi.
Alikuwa na ndi. Nani anaitwa Purity?
Ni sister yangu.
Huyu sister yangu ako hapa anaitwa Jessica Gatwiri. Na wewe wako anaitwaje?
Purity Gatwiri.
Jesus. Accuracy. Amen.
Mko na yeye hapa?
Eh.
Muite niwasaidie pamoja.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Gatwiri, habari yako?
Nzuri sana.
Hata wewe umewahi tembea hapa leo ama ni siku ya kwanza?
Siku ya leo.
Siku ya leo. Hujawahi kuja hapa tena. Ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu ndiye amenipea jina yako akaniambia nikusaidie.
Amen.
Mtaomba Mungu sana maana kuna madhabahu ishatolewa kwa familia yenu ya kuwatesa. Unanisikia mama? Unafanya kazi wapi?
Nafanya kwa market ingine huko kwetu Kiang'ondu. Kiang'ondu.
Kiang'ondu. Na wewe pia?
Niko Chuka kotini hapo. Within court Chuka.
Au unafanya kwa koti?
Niko kioski hapo.
Hiyo area ya koti. Familia yenu iko na madhabahu imewafunga ya kwamba nyinyi na watoto wenu mtaishi kuhangaika.
Jesus.
Shetani anavamia ndoa zenu. Ongea na mimi.
Kweli.
Wewe uko kwako?
Niko kivyangu sasa.
Uko kwako mama?
Nilitoka mahali nilikuwa, lakini saa hii niko na mahali pengine nilienda.
Jesus.
Maisha ni hivyo. Kama kumeharibika na Mungu ame. Lakini kile kinafanyika kwa maisha yako sio kile kinafaa.
Aha.
Unanisikiza?
Eh,
Maana hata kwenye huko saa hii bado ni shinda tupu.
eh, enyewe.
Wewe umekuwa ukitaka kujenga mboma sana na umewahi omba Mungu kuwe na mboma, lakini imeshindikana.
Prophesy.
Mimi siwajui, lakini malaika amenionyesha
Amen.
Yes.
kuna mtu ingawaje naona alikufa, vifungo zake bado zinawasumbua.
Jesus.
Amen.
Kwa hivyo mtahitajika mniletee mchanga wa hiyo mboma yenu kule mmezaliwa, na mniletee haraka iwezekanavyo.
Amen.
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 Kuna mambo nitawaelezea na nitawafanyia ukombozi na mtasaidika.
Amen. Amen.
Amen.
For the benefit of your children.
Amen.
Watoto wenu wasipitie yale mnayapitia.
Oh yes.
Amen.
Kwenu kuna hota zinatesa watu, ingawaje nyinyi ni watu wa kanisa. Nyinyi ni watu wa dini fulani na mnaiamini na mnaipenda. Na sio vibaya. Unaenda kanisa wapi?
Baptist Chuka.
Ni Mungu amefanya mkuje hapa mkutane na nabii msaidike.
Amen.
Amen.
Ile maombi nitawafanyia saa hii.
Amen.
Sahi.
Sio nyinyi peke yenu, the whole family will be set free in Jesus name.
Aha. Amen.
Nasema familia yote itakombolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wangapi wanasema Mungu pigania hii familia?
Pigania hii familia.
Amen.
Last year kwenu kulikuwa na majishi.
Eh,
Ninaona majishi
ilikuwa ya mama yetu na ya mtoto ya ndugu yangu.
ya nani? Na mama ya nani?
Hata kazini yetu akapoteza mtoto.
Akapoteza mtoto. Kwa hivyo kwenu kuna vifo zinaendelea.
Jesus.
Nikiangalia nikiwa katika ulimwengu wa kiroho, ninaona nyoka kwa mboma yenu.
Jesus.
Nyoka kubwa sana. Mmewahi ambiwa kuna nyoka huko?
Hapana.
Hamjawahi ambiwa. Hii vitu nawaambia haiwezi onekana na mtu mwenye azami vizuri katika ulimwengu wa kiroho.
Aha.
Amen.
Inaonwa tu na mtu anavuruga vizuri.
Amen.
Na nitawasaidia sana mkiniletea mchanga wa hiyo shamba yenu.
Vizuri.
Amen.
Amen.
Mimi sitapatikana kuja kwenu, lakini nyinyi mupatikane muniletee mchanga hapa Friday.
Amen.
Amen.
Na ile mambo nitawaeleza na ile maombi nitawafanyia
Aha.
Amen.
itawasaidia milele.
Amen.
Amen.